Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Leo tena kwa mara nyingine tuko kwenye kituo hiki cha TV online cha George Marato TV. Tuko katika maeneo haya wilaya ya Tarime kwa maana kuzungumzia sekta mbali, miradi mbalimbali ambayo imefanywa katika jimbo la Tarime, na hasa tukiangazia katika sekta ya elimu, afya, maji na sekta zingine za kijamii. Tulipenda kujua katika kipindi cha miaka 5 hii sasa ambayo sasa tunaenda kuimaliza kwa ubunge wako, nini umefanya katika sekta ya elimu?
Nashukuru sana kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kutaka kujua nini kimefanyika ndani ya miaka 5. Katika sekta ya elimu tunayo elimu ya sekondari na elimu ya msingi. Tumefanya mambo makubwa. Kwa mimi nitatumia fursa hii kutaja baadhi ya maeneo hali ilivyokuwa huko nyuma. Jimbo letu kwanza lilikuwa na upungufu mkubwa wa sekondari. Tumejaribu kujenga sekondari mpya. Umeona eneo kama kule Mtana, tumejenga sekondari ya Mtana na sasa imesajiliwa kuwa high school inaanza mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini ukanda huo pia tulikuwa na upungufu wa sekondari katika eneo labda Bukenye, na hiyo pia imejengwa katika kipindi changu hiki cha miaka 5. Lakini pia tumeboresha sekondari Manga, tumeongeza mabweni, tumejenga na bwaro na umeliona lilivyokaa pale. Sasa hivi watoto wetu wafanye mikutano watafanya, lakini pia inaweza kusaidia hata huduma za kijamii. Mtu ana sherehe anaweza akakodi kaongezea mapato katika eneo lile. Lakini sio hilo tu, tumejenga madarasa ya shule ya misingi yameongezeka pale. Tumejenga mabweni karibia takriban 19 ambaye imetumia zaidi ya bilioni 2.6 10 kwa jumla katika sekondari mbalimbali. Na ulipoenda kutembea umeyaona hayo na wananchi pia wanaona kazi ambayo imefanyika. Lakini upande huo pia ukienda hata kule sekondari ya Nkerege tumeboresha, na shule ya msingi Nkerege tumeboresha madarasa, tumejenga nyumba, tumejenga mpaka majengo ya utawala katika ukanda huo huo. Lakini hapo kivuka tu umeona hapo kata ya Kiole, sekondari kama ile ya Mamba haikuwepo, sekondari ya Nkerege tumeboresha, lakini pia sekondari ya Nyegisia katika eneo hilo. Ukija ukanda huu wa tarafa ya Inchugu unaweza kuanzia tu hapa Kubetelele sekondari shule mpya unaona ipo pale, watoto wanasoma leo. Umeenda mpaka kwenye Bilongo Susuni tumeboresha katika ukanda huo. Lakini pia hata shule ya sekondari Sirari imeboreshwa, shule ya sekondari Bukira mpya imejengwa zaidi ya bilioni 630, watoto wanasoma pale, ni nzuri kabisa, shule ya kisasa. Lakini ukanda huo Inchugu unaweza ukanda ya Kicheri hapo unaona tumejenga sekondari ya Nyasisine, tumejenga sekondari ya Lekicheri, zote hizo zilikuwepo ni mpya. Lakini ukienda kule kata ya Pemba kuna sekondari iko, shule ya sekondari ya Nyibara ipo kama high school, na tunaiombea kwa muda ujao iwe high school, kwa sababu kwa kweli majengo yake yale, mabweni, maabara ni za kisasa kabisa na inavutia. Kwa hiyo na yenyewe pia tumeiboresha. Unaweza ukaenda mpaka sekondari kule Mbogi, imeboreshwa. Nimekuta shule kwa kweli huko nyuma hata vumbi lilikuwa kwenye madarasa, haikuwa na maabara za kisasa. Tumeweka maabara za kisasa pale na majengo yameongezeka. Kwa hiyo ni ukanda wa Inchugu. Unaweza ukaja hapo Kuitiro, hawakuwa na high school katika hiyo tarafa ya Inchugu. Tunapozungumza leo mwezi wa 7 inaanza Inchugu High School ambayo imekamilika ndani ya wakati huo. Tumejenga mabweni pale, tumepeleka mradi wa maji, tumepeleka na umeme, na hata barabara ya kutoka Kuitiro kuja mpaka Kata Kasembe imeboreshwa ili iwe rahisi watumishi wa umma na watu wa huduma wengine kufika katika eneo hilo kwenda kusaidia. Lakini ukienda tarafa ya Nchage utaiona pale sekondari ya Kanyange imeboreshwa. Tu vinavyozungumza pia kuna miradi inaendelea katika ujenzi na kwa jengo la kiutara na maabara. Lakini hapo Nchage kuna Magoto High School pia imeboreshwa. Tume supply mpaka computer, photocopy machine, lakini unaweza kutoka hapo kaenda shule kama zile Nchage, Kebogo High School, sekondari iko pale tumeboresha. Nyamwigora sekondari, zote hizo Nchage. Unaweza kaenda mpaka kule Genge sekondari, uende mpaka Kibasuka High School tunaiboresha, tunajenga mpaka mabweni pale. Katika ukanda ule kuna Wegita sekondari imesajiliwa ni mpya kabisa. Huko ukanda shule ya msingi Keisaka haikuwepo, sasa inasoma. Shule ya msingi Teremia, unaenda mpaka Ingwe kule, sekondari ya Kimusi Tumeboresha, nenda Mlimba sekondari, utaiona Bungulile sekondari, nenda Itule sekondari, mpaka Getena shule ya msingi kule juu, Kegonga sekondari, shuka hapa Nyamongo tumejenga shule ya Kiwanja, shule ya msingi Kiwanja ya hizi za Mama Samia hizi ambazo inatoka chini mpaka juu bila mchango wa mwananchi, lakini pia na madarasa maalum ya watoto. Lakini unaenda mpaka Mlitwa sekondari utakuta kuna Matongo sekondari hapa pale, Nyabeshule sekondari ni shule mpya, Mjini Kati sekondari pia iko pale. Shule za msingi tumeboresha kwa kweli, karibu kila kata kuna miradi ya msingi na sekondari ambayo imefanyika. Nimesema tu kwamba ukitaka kuitaja ile miradi unahitaji masaa mengi sana kusema. Itoshe kusema kwamba kwa kweli kwa wananchi wangu wanaona maboresho makubwa sana katika sekta ya shule ya msingi na sekondari kwa ujumla wake katika eneo hilo. Kwa ni kazi imefanyika, kazi kubwa, na wananchi wenyewe wanaiona kazi ambayo inafanyika, na kwa kweli wameendelea kusema kwamba imefanyika kazi nzuri sana.
Unadhani mabadiliko haya makubwa katika sekta ya elimu katika jimbo la Tarime vijijini yatasaidiaje kuleta mabadiliko ya kijamii katika jimbo lako?
Kwanza hata uelewa umeongezeka sana. Kwa sababu watu wengi sasa hivi hata familia, na tumetengeneza utaratibu hapa hata kushindana kwenye vijiwe. Kuta tumekata kwenye hizi vijiweni wanaongea, unakuta wazazi wanashindana kwamba mtoto wako, je, unasomesha sekondari wangapi? Umepeleka chuo wangapi? Kwa hata wakati kama huu wa kisiasa watu wetu hata uwezo wa kujenga hoja umekuwa ni kubwa sana, kwa sababu walitamani watoto wengi wasome, fursa haikuwepo. Kitendo cha kuwa na shule za msingi nyingi karibu na maeneo yetu, maana yake unafanya tunapunguza hata utoro kwenda shuleni, unafanya watoto wasome zaidi, unawafanya watoto wa sekondari pia ambao walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya umbali, sasa unakuta anaweza katembea kilomita 3 mpaka 4 maximum 5 kwenda kutafuta elimu ya sekondari na elimu ya msingi. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kwa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kijamii, kwa sababu tumewapa kile ambacho kinatakiwa kutolewa kama urithi, kwamba unaweza kumpa mtu mali lakini ukimpa elimu unaweza kumfanya hata kama mali ikiisha anaweza kaitafuta mali mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya ni maboresho makubwa katika sekta ya elimu kwenye jimbo letu, na hata watu wetu pia kiakili watabadilika sana. Na tumeongeza pia uwiko. Unapokuwa umesomesha watoto shule ya msingi, sekondari, kwenye vyuo, maana ndio msingi umewajengea, maana yake ni kwamba watoto wa Wakurya sasa wengi wataonekana katika vyuo mbalimbali, wataenda katika vyuo vikuu nje na ndani ya nje. Kwa hiyo itapokuja hata kutangaza ajira, na sisi tutakuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kucompete ili kuweza kupata ajira, aidha ajira binafsi au ajira maalum au za serikali au hata katika mashirika binafsi. Pia hata kujiajiri. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanafanya shughuli hapa za kibiashara lakini hawakuwa na uelewa. Sasa kama kwenye familia una watoto ambao wamesoma, wameenda mpaka hata kusoma masomo ya kibiashara, ni wazi kwamba hata mzazi sasa akimweka mtoto dukani afanye shughuli, atamsaidia katika utaalamu wake pia, na ataboresha shughuli za kijamii, na kwa namna hiyo pato la taifa na pato la familia moja moja, mtu moja moja pia itaboreka kwa kweli.
Wilaya ya Tarime hasa vijijini kumekuwa kikitajwa kwenye mapigano ya kila wakati, mapigano ya mara kwa mara. Unadhani kwamba jambo hili la kuboresha elimu, sekta ya elimu imechangia kumaliza mambo hayo?
Shule kama hizo ambazo tumeboresha, shule kama ya Inchugu kwa high school sasa, shule kama ya Nyasalicho kwa high school, shule kama ya Nyanungu kwa high school, shule kama ya Mtana kwa high school, na haya mabweni ambayo tumeongeza, shule kama ile ya Kibaso, Nyaibara, tunaboresha pia hata hii ya Kuruma itaboreshwa, hii Sirari sekondari, unakuja hapa hizi za Nkerege, unapoziboresha hizo shule nyingi ni shule ambazo wazazi walikuwa wanachangishana michango kupitia makundi rika maarufu kama Saiga. Yani mnapanga tu kwa age yenu mlipoenda jando, mnapanga kuingia kwenye shughuli za kimaendeleo, kwa sababu kwenye rika huwa tunaheshimiana sana. Na wakati ukifika hata kama ni adhabu watu wanawajibishana wenyewe. Sasa shule ambazo wenyewe walichanga kwa nguvu zao na serikali imekuja imeweka mkono, tumepeleka kujenga maabara, tumeboresha pia kupeleka walimu katika maeneo hayo. Kwanza wanaona serikali yao imewajali sana, kwa sababu imetambua kwamba kujenga shule wao kuchangishana, serikali inatambua mchango wao. Kitendo kile kimewafanya waunge mkono sana, sio elimu tu katika shughuli mbalimbali za kijamii na miundombinu ya huduma za kijamii, lakini hawajaishia hapo. Hii pia imesaidia sana kujenga uelewa. Sasa hivi katika familia nyingi kuna watoto wamesoma shule ya msingi wamemaliza la saba, kuna watoto wameenda sekondari, watoto wameenda vyuo. Sasa kuwaambia kwamba leo ukachukue upinde ukapigana mshale na mwenzako Au ukavizia mwenzako amelala usiku, unafungulia ng'ombe kwenye zizi au mbuzi, au kwenda kuvunja duka ukaipe bakuli au vijiko, atakuwa ni ujinga unamueleza. Kwa hiyo pia imesaidia kwa watu kujitambua. Na ndio maana sasa hata mambo ya kona kwa yale tumeyakemea sana pia. Lakini vijana wengi kwa kweli wanauelewa. Utaona sasa vijana wa Kikurya wapo kila mahali. Hapa mjini ni mchanganyiko Tarime, lakini kuna kabila zote, kuna koo zote ziko hapa. Ukienda pale Musoma kuna vijana wa Kikurya wametoka Tarime, wametoka Serengeti, wanafanya kazi Musoma. Ukienda pale Nyamagana na Ilemela, jiji la Mwanza, kuna vijana. Tuseme nchi kila mahali kuna Wakurya wanafanya kazi ya kujitafutia. Na wengi hawana tuhuma za ukorofi, hawana tuhuma za uporaji mali, wanajituma. Na tumeendelea kusema sisi, kwa mfano kama mimi nimetoka hapa muda mrefu, nimeenda Dar es Salaam, nimekaa, nimeishi, nimekuwa kiongozi, nimesoma, nimerudi. Kwa kitendo hiki cha kuja kukaa nao, tunawaambia kwamba hata wenyewe huko waliko ni vizuri akipata maisha yao, watambue hapa ni kwetu, watambue kuna wazazi. Na kwa kweli huwa nawahimiza sana kwenye misiba kwamba mimi siungi mkono mtu ambaye anapata kipato. Kijana ametoka hapa kwenye familia si maskini, alafu anaenda huko, alafu hata anashindwa kujenga kwa mimi siungi mkono hilo. Mimi nawataka vijana wasome sana, watafute maisha popote, wawe na tabia njema ili wawe mabalozi wema kule kwa ajili ya kabila letu na jamii yetu, lakini watambue kurudi kuboresha mazingira nyumbani kwetu. Kama mtu ataweza kujenga nyumba nzuri, ajenge. Kama atajenga ya kawaida, ajenge. Kama ataweka na usafiri akampata mzazi wake kagari katika shida za na pale asaidie, iende hivyo. Nyumbani hapa kuna mchango wa shughuli, awepo kwenye misiba, awepo kwenye harusi, lakini pia watoto wanaenda shule. Kama sasa hivi kuna watoto wengi, mimi na maombi mengi sana ya watoto wanaenda kwenda kwenye elimu ya kawaida na high school na vyuo mbalimbali. Kuna mapungufu katika jamii zetu. Watu wamepungukiwa madaftari, wamepungukiwa sare na mabegi na vitu vingine. Mimi nitapenda vijana walioko huko mbali wachangie jamii yetu. Haijalishi kama ni mdogo wako, lakini kama unakaa na jirani ambaye ana uhitaji na una uwezo, weka sadaka hiyo. Huyu kijana atakumbuka yupo kaka yetu mmoja, dada yetu mmoja alisoma kaenda akapata mali, na anakumbuka kwamba yeye masomo yake ni sehemu ya msaada wa ndugu yake. Kwa mfano mimi ukiniuliza, nimesema mara kadhaa, nimepita kwenye mikono ya watu ambao kimsingi sio ndugu zangu wala sio Wakurya, wengi walionisaidia. Sasa hata mapambano yangu ya kusaidia jamii, mimi nikipata mtu anaonewa simulizi kabila. Ninaona kwamba huyu mtu ameonewa, ninasema kwa sababu na mimi nimesaidiwa na watu kama hao. Kwa hiyo tunataka tupandikize mbegu ya namna hiyo. Na hatutaki watu ambao wanaenda huko wanajisahau, hapana. Mimi huwa siungi mkono mtu anaenda huko anapotea, anakula ujana wake na utu uzima wake na uchumi wake, eti amezeeka sasa amechoka, anakuja kusumbua watu, watakutenga. Watu wanataka kuona, je, wakati wewe ukiwa na uwezo ulikuwa sehemu ya jamii yao? Wakati wewe ukiwa na uwezo ulitoa mchango katika jamii? Mtu amekuja hapa kwenye shule aliyosoma kwa ya msingi au sekondari, tunatarajia uende watu wanafanya kuna shida ya choo ujenge, uchangie. Watu wanafanya harambee ya kujenga zahanati, shiriki. Kama utaweza kupeleka mashuka mawili ni msaada. Kama utaweza kupeleka kitanda ni sawa. Shule zetu zingine hapa unakuta kuna upungufu hata walimu wa sekondari au hesabu, masomo sayansi. Sasa serikali imeajiri, haitakamilisha kila kitu. Unakuta wazazi wanasema kuna kijana wa fulani hajapata ajira rasmi, lakini ni mwalimu wa hesabu, ni mwalimu wa kemia, ni mwalimu wa fizikia. Wewe ambao una uwezo, kwa nini usishiriki kuchangia chochote yule kijana apate uzoefu, afanye mazoezi, lakini pia atoe mchango wake? Hao watoto ukiwasaidia ndio unapandikiza mbegu nzuri katika jamii yetu.
Jimbo lako liko vijijini, tueleze kuhusu sekta ya afya ikoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwamba ndani ya miaka 5 tumejenga hapa zahanati takriban 14 mpya kabisa na zingine zimeboreshwa. Na bahati nzuri serikali imeongeza sana fedha ya kutoa vifaa tiba katika zahanati zetu na vituo vya afya. Kwa hiyo pia imeboresha kupeleka mashuka, kupeleka madawa hivi ya kupima x-ray tumepata baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kuna zahanati hizo, lakini kuna vituo vya afya vipya, health centers, vituo vya afya vipya vitano ambavyo tumejenga. Ndivyo ninavyotaja Mtana, inafanya kazi. Unaenda Bumera utaona watu wanahudumia pale na watu wamepokea very positive eneo hilo. Ukienda pale kituo cha afya Sirari, walikuwa wana x-ray machine, sasa hivi inafanya kazi ya kidaktari, inaweza kupiga picha 300 kwa siku kwa haraka haraka kwa gharama nafuu, kwa sababu ni mali ya serikali. Tumeweka pale jengo la kufulia na huduma kwa kweli imeboreshwa, na kulikuwa na malalamiko mengine ya watu wa huduma wetu, manesi, madaktari. Tumejaribu kuwasiliana, kuona lugha nzuri kwa watu wetu, lakini pia na kuwahamisha baadhi ya vituo ili kuboresha hayo maeneo. Utaenda hapo Magoma utaona kuna kituo cha afya kinafanya kazi kizuri kabisa na nembo imeandikwa kituo cha afya Magoma kwenye kata ya Binagi.
Kinafanya kazi. Sasa tunajenga wodi na kuongeza majengo huduma na uzio, kituo cha afya Mliba kile kilikuwepo tunaboresha, lakini pia kituo cha afya Kwihancha nacho ni kituo kipya kabisa na watu wanaanza wanapata huduma pale. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hata utoaji wa dawa, napokuwa naongea na watoa huduma, madaktari wetu wataalamu, watuambia tunacheza mpaka 80%. Na inawezekana kuna baadhi ya madawa hayapatikani. Hata pale Nyangoto tumejaribu kuboresha jengo la mochwari halikuwepo, limepatikana Kirende, na tumejaribu kutumia hata fedha ya CSR na wadau wa maendeleo. Mgodi umesaidia pia, tumeweza kupeleka vifaa vya tiba mle ndani zaidi ya milioni 160 na kitu katika eneo lile. Tunasaidia kama hizi incubators za mtoto ambao watoto hao njiti tumepeleka katika eneo hilo. Kwa hiyo ukuta ukanda huo tumepata magari ambulance, magari manne ambayo tumepewa na Mama Samia.